Tasnia zetu.
Haya haya, sasa angalia na farijika katika kipindi chetu pendwa kinachokujia katika chaneli yetu ya Ghariri Online. Utapata mambo mengi yanayohusiana na wasanii wetu wa kasida pamoja tu na changamoto wanazokutana nazo katika maisha yao. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi, usisahau kusubscribe, share na kukomenti. Asanteni.
Naam, tumetoka kuzungumza na Billahi, sasa tuko na Hashyat na tuweze kujieleza jina lake la ufasaha kamili na majina yake matatu kabisa. Hashyat, habari yako?
Nzuri.
Naona kama kinyonge hivi.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sawa, tayari tumekuwa katika hili tamasha na muda wenu nyinyi waimbaji wa nashdi, mkifikia eji ya wanawake mnakuwa mnatoka kama kustaafu hivi. Unaizungumziaje nashdi kwa sasa zinazokuja na watu wanavyofanya?
Waendelee kutokana na vipaji. Pengine kuna mtu ana kipaji, anataka kusoma nasheed, anataka kuelimisha watu, aendelee kwa sababu ni wanapata fungu kwa Allah.
Okay. Sawa, tumeenda moja kwa moja direct. Jina lako matatu, yani majina ya kuzaliwa.
Kwa jina naitwa Hashyat Ramadhan Jussa.
Jussa. Sawa. Nashdi sasa zinaenda kuperform vizuri sana na watu wanafanya vizuri katika tasnia ya nashdi. Neno kubwa la nashdi watu wanaandika vizuri na wewe ni miongoni mwa watu ambao wameimba nashdi. Watu wana hamu sana kusikia kazi zako na bado wanaendelea kuzifuatilia kazi zako. Hili tamasha lenu la Mushiduna, unawaambia nini ambao wapo katika tayari tamasha lenu la Mushiduna wafanye nini?
Waendelee kuelimisha watu sababu wanapata fungu kwa Allah, sababu nasheed ni mawaidha, lakini mawaidha kupitishwa kwa njia ya mashairi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo waendelee kwa sababu pia wanapata fungu kwa Allah.
Sawa. Watu wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe sita tayari inaenda kufunga?
Naam. Ndio.
Sita napanda.
Ndio.
Mwaka mmoja mzima huu. Sawa. Watu wanafunga na badala yake na wakishamaliza hii saumu na wanajisahau. Wanakwenda kufanya mambo ambayo hayafai katika jamii. Wewe unawasa nini?
Wasifanye kwa sababu itakuwa wamefunga bure kwa sababu wamefunga kwa yani ndio hivyo, yani wasifanye kwa sababu wamefunga mwezi mzima, lakini kuna ambao wanafanya maasi, wanasahau vile walivyofunga. Kwa hiyo mimi napenda kuambia tu wasifanye kwa sababu wamefunga mwezi mzima kwa kutegemea nini? Wapate sababu kwa Allah. Kwa hiyo ninachowaambia mimi wasifanye kwa sababu ndio hivyo, watapata dhambi na zile funga zitakuwa kama za bure.
Neno la mwisho kwa ambao wanaokufuatilia na kupenda kazi zako na Mushiduna chipukizi ambao wanachipukia, unawaambia nini?
Yaani wanaochukia na shughuli zangu.
Wanachipukia sasa, wanakuja sasa.
Okay. Wazidi yani kwa hapa mawaidha na pia watazidi kuheshimika katika jamii.
Okay.
Yani kama mimi watu wengi wananijua kutokana na kazi yangu. Ingekuwa si kazi hiyo wasingenijua. Kwa hiyo nawaambia waendelee kufanya kwa sababu wanapata fungu kwa Allah na pia watafanikiwa katika maisha yao.
Asha, sisi tukushukuru sana. Shukrani.
Haya, asante.
Asante.